لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقدوتنا محمد رسول الله
Sawa.
خاتم الأنبياء وإمام المرسلين.
Au msamaha kwenu.
Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na neema kutujalia tena kuendeleza vikao vyetu vya kheri katika kuimarisha Uislamu kwa kujenga misikiti. Inna masajida lillah, hakika tunafanya kazi ya kujenga nyumba za Allah, na Mwenyezi Mungu atufungulie baraka hizi na neema hizi hapa hapa duniani tuzione, na tutapokuwa tumekufa basi tuoneshwe katika makaburi yetu haya ambayo tunayoyafanya.
Amin.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na neema zake, kwa jalsa hizi za kheri na juhudi tunazozifanya, wazee wetu, wazazi wetu, mashehe zetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarehemu kupitia kazi hizi tunazozifanya.
Amin.
Almuhimu, haya tunayoyafanya yanahitajia ikhlas katika nyoyo zetu ili Mwenyezi Mungu aweze kutulipa ilivyo. Tuziweke nafsi zetu vizuri, tufanye mambo haya kwa ikhlasi, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa pepo insha Allah.
Amin.
Kwa wale wenye mitandao, Sheikh Balilusa alitupa faida. Aliwahi kutuma uradi mkubwa sana katika magrupu mbalimbali, uradi ambao Bwana Mtume Muhammad alifundishwa na malaika Jibrilu baada tu ya kutoka pale Baitul Laham alipozaliwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Mbele kidogo alikutana na Afrit min aljinni, jini ambaye ni mkorofi sana, huwa anasumbua sana. Alipokutana naye, alikutana naye ana vijinga vya moto, akimwashiria kama vile kumfata Mtume Muhammad na kumuunguza na vile vijinga vya moto. Jibrilu akamwambia Nabii Muhammad, ala uallimuka kalimat, hivi nisikufundishe maneno, utakapoyasema maneno hayo afriti huyu atateketea yeye na vijinga vyake vya moto. Hapa tulikuwa tunafundishwa na Jibrilu namna ya kujitibu kupitia mashetani, wale ambao wanasumbuliwa na mashetani, kwa sababu hivi sasa maradhi ya mashetani imekuwa ni balaa kubwa sana, linavuruga ndoa za watu, jini mahaba hawa, mashetani na kutumwa. Sasa somo lile ni somo kubwa sana. Sheikh alilitoa na akaandika ule uradi. Jibril akamwambia Nabii Muhammad, sema maneno haya, a'udhu biwajhi llahi alkarim, a'udhu biwajhi llahi karim Wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani layli wan nahari wa min tawariqi layli wan nahari illa tariqa yatruku bikhairi ya Rahman. Maneno haya kwa mtu ambaye atakuwa anasumbuliwa na shari za majini, utakapo kusoma uradi kama huu kwenye maji ukajipakaa na ukanywa, basi kama ulikuwa na shari za kijini ukiwa unatumia uradi huu, basi ikiwa una ikhlas ukasoma kwa nia thabiti, Mwenyezi Mungu atakuondoshia shari za mashetani, na ndio itakuwa mwanzo na mwisho kusumbuliwa tena na nani? Na mashetani rajim. Uradi kama huu ni uradi mkubwa sana, na moja ya faida ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa katika safari ya Isra. Lakini tuko wapi Waislamu na mafundisho ya Mtume Muhammad? Leo tunapata matatizo mbalimbali, lakini na silaha za kuweza kuzitumia tunazo. Mtu anasema mimi na matatizo, mashetani yanasumbua kwa muda mrefu, lakini mtume wako Muhammad, kwa nini yeye Mwenyezi Mungu amesema ni rahmatan lil alamin? Moja rehma inakuja ni hapa. Tumepewa tiba sisi ya kuweza kujinusuru na mashetani kwa kutumia uradi kama huo. Sasa tujiulize, wangapi tunao? Umeuhifadhi kichwani? Shetani litakupiga likupigi? Nabii Muhammad katupa silaha nyingi sana. Huu ni uradi wa kupambana na maibilisi yaliyoshindikana. Ukisikia afriti ni yule jini korofi kweli kweli kuliko wote. Dawa yake ni huo tu uradi. Kipiga tu kwisha habari yake. Lakini kuna uradi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kuwahusia masahaba wake. Uradi huo anasema Mtume, mwenye kuutumia uradi huo hatodhurika na shari za uchawi, hatodhurika na shari ya kuunguliwa nyumba, hatopata shari ya kupata ajali. Yaani gari inaweza kupinduka pinduka lakini akatoka mzima. Sasa Waislamu wangapi wanajua uradi kama huu? Sahaba mmoja aliambiwa, bwana, kule pale Madina katika nyumba zinazoungua na nyumba yako inafanyaje? Inaungua. Sasa wahi, wahi ukaokoe nyumba yako hata baadhi ya vitu. Yule sahaba akasema mimi siendi, na wala nyumba yangu haiwezi kuungua. Ah, nyumba yako haiwezi kuungua, nyumba yako ni moja katika nyumba zinazoungua. Akasema mimi siendi. Kidogo wamekwenda, nyumba zote zimeungua. Ile nyumba yake ilikuwa katikati na nyumba za jirani yake zote zimeungua, lakini nyumba yake haikuungua. Akafuatwa akaulizwa, wewe una siri gani wewe? Akasema mimi siri yangu ni moja, Mtume alituambia ukisoma uradi huu umetoka nyumbani kwako, shari ya moto huwa moto unajizima wenyewe hata kama utawaka. Uradi gani? Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'u basir. Huu uradi ukiutumia wakati unatoka nyumbani kwako, hutopata dhara na shari ya aina yoyote nyumbani kwako. Wakati unakwenda safarini, hutopata shari yoyote wapi? Safarini kwako. Hizi zote ni silaha umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa. Mbona hatudumu na adhkari? Kwa sababu walidhikrullahi akbar. Mwenyezi Mungu anasema dhikri ndio ibada kubwa kuliko ibada zote unazoziona. Dhikr, kudumu na adhkari peke yake. Tizama, kuna bwana mmoja alikuwa yeye ni walii, Lakini riwaya zingine inasema alikuwa ni nabii, lakini hasa ni katika waja tu wa Mwenyezi Mungu waliokuwa ni wacha Mungu, wamedumu na adhkari. Wamedumu na nini? Na adhkari sana. Unajua ukidumu na dhikri huwa kuna maajabu. Wewe unapotaka kufikia daraja ya aulia, mawali, wali, udumu katika nini? Katika dhikri. Sasa huyu bwana yeye alikuwa na familia yake, alikuwa na mfanyakazi ana umri wa miaka 24. Yeye mwenyewe alikuwa na miaka 40. Ana mtoto mdogo ana miaka 14. Siku hiyo amesema ngoja nisafiri safari za kidawa. Safari za kidawa kwenda kulingania. Akatoka ameandaa mkate wake na juisi yake ya tini. Huyu bwana akifahamika katika jina ambalo lilikuja katika Qur'an akiitwa Uzair.